Na pia ni faraja kuona mashabiki kama hivyo walivyotokea kusupport Bonanza letu.
Sele, wakati unaingia hapa likitajwa jina lako, uwanja mzima unasimama na unashangilia. Unajisikiaje kuona unapata hii love sehemu ambayo umekulia na kuzaliwa?
Cha kwanza ni faraja kuona kuwa na support kubwa nyuma yangu, watu ambao wananisupport, wananifuatilia. Kwa hiyo ni mimi pia sitoangusha, nitazidi kupambana ili kuwafanya wana Kilimanjaro waweze kuwa na furaha katika mkoa wa Kilimanjaro, kuona kijana kutoka mkoani kwao anapiga hatua kufika mbali.
Selemani, umecheza nusu msimu katika ligi ya Tanzania. Miongoni mwa washambuliaji wanaotajwa kuzungumza kwamba Jonathan Sowah anasema kwamba mabeki wa Tanzania ni nyanya, lakini wewe umefanikiwa kucheza nusu msimu kwenye ligi ya Tanzania. Umeliona hilo?
Cha kwanza mpira ni mchezo wa heshima. Lazima ijalishi uko timu gani za timu gani, kikubwa mpira ni kuheshimiana. Kwa hiyo haitaki kumdharau mtu kwa sababu huwezi jua leo anacheza timu hii, kesho anacheza hii. Kwa hiyo kikubwa ni respect na kumheshimu mtu kutokana na sehemu aliyokuwepo.
Umecheza ligi tatu mpaka sasa kwa maana ya Zanzibar, Tanzania pamoja na Morocco. Ligi gani imekuwa ngumu sana kupata nafasi ya kushambulia?
Kikubwa unajua ligi hazifanani, na pia inategemea siku unapoamka na pia mechi unakutana nayo, lakini kikubwa kama mshambuliaji lazima ujitahidi kutengeneza nafasi na ukipata nafasi uweze kutumia nafasi.
Tupe experience kidogo wakati unakutana na Aziz Ki kwa mara ya kwanza. Hebu tuambie kidogo mlizungumza nini pale?
Kikubwa Aziz Ki kwanza ni mtu ambaye niseme ni brother ambaye kwanza alikuwa ndo roommate wangu ambao tulikuwa tunalala wote. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea mambo mengi na pia nimshukuru kwa sababu pia alikuwa ananipa ushauri. Kwa hiyo ni mtu mmoja kusema ni mtu mmoja mzuri sana.
Kuna namna imekuathiri kuondoka kwa kocha Rulani Mokwena?
Hapo hapo kwa Azizi, sorry, hapo hapo kwa Azizi kwenye roommate wako inasemekana Wydad.
Kuondoka kwa Rulani Mokwena pengine kuna namna imekuathiri kama mchezaji?
Hapana, kwa sababu mchezaji kazi yangu ni kufanya kazi. Mimi nafanya kazi kutokana nafanya kazi kutokana na kocha. Kikubwa Rulani Mokwena ni kocha ambaye amenisajili, ni kocha ambaye namheshimu. Kutokana amenitoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, na pia alivyoondoka Mokwena kocha Ben Hashim ni kocha ambaye pia amenipa nafasi na mpaka sasa hivi nimefanya wonders kupitia mechi alizonipa. Kwa hiyo mimi kila kocha nafanya naye kazi, lakini Mokwena ni kocha ambaye sitoka nimsahau kwa sababu ni kocha ambaye amenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Tupe experience yako ya kucheza na wachezaji kama wakina Thembinkosi Lorch, Nyoso. Inatembea sana kwenye ile clip mnaonekana mkipasiana. Vipi experience ya kucheza na wachezaji kama wale wenye experience?
Kwanza kikubwa mimi pia kuna kitu nimejiongezea kwa sababu pia mwenyewe najiona kuna mabadiliko makubwa kutokana nilipoanza kipindi nacheza Fountain Gate na nilivyoenda Wydad Casablanca. Kwa kuna kitu ambacho kimeniongeza. Kwa hiyo nazidi kujifunza, na bado sijafika. Kwa hiyo nazidi kukutana na watu wenye experience kubwa. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kadri siku nazidi kwenda nitazidi kubadilika.
Wachezaji wengi ambao wamecheza Morocco, hata Kibabage pia alishawahi kuzungumza, Chama alisema kwamba miongoni mwa eneo gumu kweli kweli na lina ubaguzi pamoja na Morocco. Wewe umefanikiwa vipi kuweza kumaintain kukaa katika eneo hilo?
Kikubwa Wydad tunaishi kama familia. Kikubwa pressure ipo kila timu, Simba, Yanga kuna pressure, Azam kuna pressure. Ni jinsi ya kuendo pressure kwa sababu mashabiki wanapenda kitu kizuri. Kwa hiyo kama ufanye vizuri lazima utakutana na maneno machafu kutoka kwa mashabiki, aidha kwa viongozi, aidha kwa wachezaji zako. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa Wydad tunashirikiana kwa kila hali, kwa hiyo sijaona tofauti yote mpaka sasa hivi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa ajili ya kupata picha kwenye touchline ya uwanja wa ushirika Moshi Kilimanjaro ambapo imetamatika mchezo bwana wa festival kati ya Kilimanjaro Wonders dhidi ya Kilimanjaro Icons ambao wamekuja kucheza hapa na kuwapa burudani. Malcolm Sumbe, kwa ushahidi naomba umulike kule. Bwana Ayoma, naomba umulike kule kwanza jukwani. Tuanzie jukwani. Mambo ni kwa ushahidi. Mulika hivi kuja hivi mpaka kwenye jukwaa la mgeni rasmi. Njoo huku bwana, niko na mmoja wa waandaaji wa Kili Icons wa tamasha hili la festival. Kule umeona watu waliozuiliwa, walivamia uwanja, wamezuiliwa ule umati. Bwana Gift, hongereni kwanza sana.
Sana, tunashukuru sana na niseme kwamba watu wa Moshi wametusurprise.
Respect kitu hichi.
Tuli expect watakuja watu wengi, lakini sio kwa kiwango hiki. Watu wa Moshi wametupa surprise kubwa sana. Wameonyesha mapenzi makubwa sana na watu wao wa nyumbani. Wameonyesha mapenzi.
Makubwa sana na kile ambacho kimeandaliwa na watu wao wa nyumbani. Kwa kusema kweli, namna ambavyo tumewasili hapa na mgeni rasmi, nilivyoona ili nyomi, mwili ulisisimka. Naweza kusema kwamba wamefanya jambo kubwa, ni mwitikio mkubwa sana kwa mara ya kwanza kitu kikubwa kama hiki kufanyika na watu kuja kwa wingi huu, maelfu na maelfu. Kwangu nasema asanteni watu wa
Ujumbe wako kwa wana Kilimanjaro wote.
Asanteni sana watu wa Moshi, aika sana, aika sana watu wa Moshi, mmefanya vizuri sana, mmefanya jambo kubwa sana.
Bwana, mimi nimesisimka sana wakati nakuja hii hapa VIP yote ndio imeanza kujaa, alafu na ni 5,000 pabukubuku paka delay, lakini walivyoanza kuingia ndo kama unavyoona.
Ya, ni kweli watu wamejitokeza kwa wingi wingi sana kwa kweli. Tunashukuru mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu, mgeni rasmi Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kwa kuupa thamani tamasha hili. Kili Icons wote tunawashukuru, kina Faridi Musa na timu yake, Dani Lianga, Ayubu Lianga. Tunashukuru pia kina Duke Abuya, marafiki zao, kina Abdul Majid Mangalo kwa kuja. Baadhi ya wachezaji walishindwa kuja kutokana na kudelay kwa ndege, ikiwemo kina Max Nzengeli, Clement Mzize, lakini hawa waliofika mapokeo ambayo yamepatikana ni makubwa sana. Asante sana DJ Ali B, ametoa burudani nzuri. Kusema kweli watu wa Moshi mmetuheshimisha.
Na amefurahi, amesema DJ Ali B amepiga bure, yeye amekuja kuitumia hii platform.
Basi amekubali kupiga bure. Ni DJ mkubwa, bei yake ukitajua unaweza ukatetemeka. Lakini tunawashukuru sana watu wa Moshi, tunaahidi.
Wasalimie watu wako bwana Malko, wachukue wale, wachukue watu.
Bwana, watu wa Moshi unaweza ukawaona watu wa Moshi.
Njoo wasalimie kidogo.
Hao watu wa Wamefanya jambo kubwa sana kutupokea.
Njoo wasalimie kidogo bwana Gift Macha. Wape hata hai kwa pembeni hapo kidogo.
Watu wa Moshi. Ngoja niwape salamu watu wa Moshi. Msisogee mbele, msisogee mbele.
Wa kusubiri. Kapteni Lawrence Kinabo upande huu wa kulia wa jukwaa. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro bwana, hapa tumekuja kumwona mheshimiwa mkuu wa mkoa Nurdin Babu, na hapa nimekutana na bwana na Mtenje Albano bin Juma Kobe Maino.
Naam.
Profesa. Profesa nchi mko wawili tu.
Mimi na nani?
Wewe na Pacome.
Salamu alaykum.
Nani Pacome wa kwanza? Nani profesa wa kwanza?
Mimi hapa.
Kwa nini? Kwa nini wewe?
Profesa, kwani profesa maana yake si mtu ambaye
Anatoa lecture kwa watu wengine.
Basi mimi nishatoa lecture na miaka miwili tu hapa, mimi na muda mrefu sana.
Wewe ushatoa kwa misimu mingi.
Nishatoa sana Coast, Dodoma, Fonteni, kote huko nishatoa.
Lakini msimu huu yeye katoa lecture nyingi kwa maana kawa wanagombania ama kushiriki kwenye ile MVP.
Kwa sababu sio kwa timu hizo ambazo zina watu wengi. Si wengi tuko timu ambazo hazina watu wengi. Lakini tuna enjoy mpira. Na mpira unapigwa.
Lakini mna enjoy mpira. Ndio.
Tukikutana na kazi wanaiona.
Ndio. Bwana, naona hapo umetoka kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, bila shaka mambo yote yapo chini ya mstari. Kitu gani wakazi wapenzi wa Moshi wanaokutazama hapa, profesa wa mpira Kobe Maino?
Jambo la kwanza naweza nikasema kwamba hichi ni kitu kizuri kwa mkoa wa Moshi. Sisi wengine wazaliwa wa Tanga, lakini tumekuja huku kusapoti ndugu zetu akina Ayubu Lianga, Daniel Lianga, kina Kinabo. All in all nasema leo waje wa enjoy, wafurahi. Yeah, tunarudisha kwa jamii. Yes, yeah.
Watu wengi bila shaka watakuwa wamevutiwa sana kukuona. Tuanzie kwenye muonekano, ulikuwa na bleach hii inaitwaje style hii?
Basi kusuka jamani. Mchezaji lazima ubadilike, unakuja bleach, unakuja kidogo unasuka, sio mchezaji muda wote tu unakuwa Bora na fashion.
Bora na fashion. Bwana unajipenda sana Mtenje bwana, muda wote mtanashati sana.
Unyamwezi kidogo, sio mpira ndio. Unajua mpira wa zamani ulikuwa unaonekana mchezo wa kiuni. Lakini sasa hivi mpira ume advance, umekuwa mchezo fulani hivi ambao una pesa, una dress well, si ndio? Kizungu hicho. Yeah, una dress well nini? Yeah, hivyo.
Ulikuwa unasema bwana, wewe unaamini una uwezo wa kucheza hizi timu zao, mara zote umekuwa unazungumza, lakini leo tunaona unaweza ukacheza na wachezaji wakubwa sana ambao sasa hivi wapo kwenye kiwango bora, kwa maana mtu kama Selemani Gomez mwalimu anacheza Wydad, Fiston Mayele kutoka Pyramids, wanaweza kawajua, alafu wewe ndio unapiga zile pasi zako.
Mimi nasema kucheza Wydad, kucheza sijui Piramidi ni riski, tuna muda wako ukifika kila kitu kinakuwa sawa. So hao wametangulia, hata sisi tunafuatia.
Yes, hivyo.
Unajisikiaje sasa kucheza nao? Maana leo utakuwa unawapiga pasi. Maana kuna pasi zako unazipigaga sometime labda unaangushwa kutokana na ubora au quality ya mshambuliaji. Leo unacheza na washambuliaji kabisa.
Yaani najisikiaje kucheza na wao?
Au wao wanajisikia?
Wao wanajisikiaje kucheza na mimi? Yes. Mimi nishacheza nao kwa wapi huko? Yani wao ndo wanajisikiaje kucheza na mimi? Utakuwa uulize.
Kwa mdogo wako Selemani Mwalimu leo ana enjoy leo kucheza na wewe.
Ata enjoy kucheza na mimi. So, Yeye mwenyewe pia ata enjoy kucheza na mimi kwa sababu nishacheza naye kati nipo Coast, shule alikuwa anaiona, nimecheza naye kati niko Dodoma, shule alikuwa anaiona.
Mayele Fistoni.
Utakuwa uulize wao wana enjoy kucheza na mimi.
Leo lakini sasa Mayele kidogo sasa leo mnacheza timu moja, yani kwa maana zile huduma utampa.
Sikiliza, leo kuna utofauti, ata enjoy sana. Atakula sana pasi za mwisho.
Kweli?
Ata enjoy sana, atafunga zaidi ya alivyokuwa Tanzania. Atajiuliza ulikuwa wapi? Naambia mimi nipo.
Ulikuwa wapi wakati nalizwa? Haina noma mwana Kobe Maino.
Naam.
Pisha mbele hapo.
Shaka kubaya tena.
Profesa sikashasema imenjui?
Haijanjui.
Haijanjui.
Aibu tele.
Vipi?